Boychindu TV.
Kwa majina naitwa Boychidu, mtangazaji wa Boychidu TV, na leo tuko mnada wa Yombo Vituka. Leo nimepita kuangalia wajasiriamali wanapitia changamoto zipi na lipi lifanyike katika serikali ya Yombo Vituka, tukiwa na sambamba na Mheshimiwa Diwani Fulgence Luiza yuko nyuma ya kamera. Tuendelee kuwasikiliza wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo wadogo hapa Yombo Vituka, na leo tuko mnadani, tutapita kila hatua tujue changamoto wanazopitia. This is Boychidu TV.
Boychindu TV.
Leo tupo na brother hapa, mkazi wa eneo hili kutoka Yombo Lumo, Yombo Vituka, na mawili matatu ambao anaweza kuchangia ili kusudi ni kujenga sio kubomoa. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh.
Brother, kwanza ningependa kujua majina yako matatu na ni mkazi wa wapi?
Yes. Mimi kwa majina naitwa Hasani Ali Idi, ni mkazi wa Yombo Vituka hapa hapa Lumo na ni mwenyeji wa mtaa huu kwenye mnada, ndio maskani kwangu.
Naam. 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 Ah, okay.
Yeah.
Naona leo kuna mnada. Brother, unaweza kutufasiri kidogo ya mnada? Yaani tumeona watu ni wachache au ndo siku zote mnada unakuwa hivyo?
Kwanza mnada unatusaidia sana kwa sisi wananchi tu tunaokaa maeneo ya karibu, na pia usione kwamba ni wananchi ni wachache, ni kutokana na muda.
Naam. Naam.
Mara nyingi mnada wako unaanza kuchangamkaga kuanzia saa 11, saa 12 na usiku, kwa sababu kwa muda huo nadhani watu wamepumzika, lakini mara nyingi kuanzia jioni jioni hivi ndio unaanza kuchangamka.
Okay. Naam. Naam.
Yes.
Labda ungependa serikali iongeze nini katika kata ya Yombo Vituka ili kusudi maisha ya wakazi wa Lumo au wa kata ya Yombo Vituka au watu wanaofanya biashara katika mnada huu wa Lumo kata ya Yombo Vituka, kila mtu aenjoy kupitia serikali yetu.
Vya kuongeza ni vipo vingi sana, lakini nadhani afya ni muhimu sana.
Naam. Naam.
Vituo vya afya vikiwa karibu, kwa sababu kama hapa hapa Lumo kituo chetu cha afya ni Malawi na ni muda sana kwenda, lakini ikiongezwa hata kama kituo kidogo hivyo, lakini na maendeleo na maisha ya kawaida ni mazuri kutokana na serikali ya mama ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, kidogo maisha kidogo, japo sio kivyo, lakini kidogo mambo yanakwenda.
Malawi. Naam. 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 Naam.
Unajua mama anaupiga mwingi bwana, lakini kidogo mambo yanakwenda, mama anapambana.
Yeah. Nashukuru. Lakini ningependa kujua pendekezo lako au salamu, ujumbe wako kwa Daktari Samia Suluhu Hassan au kwa viongozi wa kata ya Yombo Vituka, ujumbe wako ni upi?
Kwa hapa tulipo ni mtaa wa Vituka ambaye mwenyekiti wetu ni waziri, anamaliza muda wake, lakini kwa kazi ambayo alioifanya, inshallah kwa Mwenyezi Mungu namwombea aingie tena madarakani, kwa sababu CCM washampitisha, kwa sababu kafanya kazi nzuri sana, ndo aliotuletea mpaka huu mnada, kwa sababu mnada ulikuwepo mtaa mwingine wa machimbo kule.
Naam. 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 Ah, okay.
Ulitolewa machimbo, mwenyekiti kapambana ukaletwa hapa, na ukizingatia mnada kidogo vitu vyake kidogo vipo cheap, tofauti kwenda sokoni kununua kitu kimoja kimoja.
Yes. Kwa hapa. Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa mwenyekiti wetu serikali za mtaa anaupiga mwingi, Mama Samia Suluhu Hassan daktari huyo naye anaupiga mwingi vile vile.
Naam.
Kwa hiyo namwombea tu uzima, 2025 mitano tena.
Yeah, shukrani. Umesema unaitwa nani brother?
Naitwa Hassan Ali Idi.
Hayo ni mapendekezo ya kutoka kwa brother yetu Hassan Ali Mwinyi, lakini ni mkazi wa Lumo, kata ya Yombo Vituka. Basi tukutakie mapambano mema, tutakutana next time tena.
Shukrani, shukrani sana.
Karibu sana.
Karibu, karibu.
Shukrani sana. Brother, ningependa kwanza kujua majina yako matatu kiufupi.
Mimi kwa majina naitwa Adam Baltazar Njau, ni mkazi wa Lumo Yombo Vituka.
Naam. Naam.
Mimi cha kuchangia au cha kushauri kwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ni aweze kuwasaidia hao wafanyabiashara wadogo wadogo, kuwawezesha mitaji na maeneo makubwa ya kufanyia biashara, maeneo ya kufanyia biashara hapa Lumo.
Naam. Naam, naam. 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 Naam.
Naona itatusaidia sana kutokana na mnada kwanza umefika hapa, mambo yanakwenda vizuri, huduma tunazipata kwa ukaribu. Kwa hiyo yaani ushauri wangu kumwomba Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba aweze kuwatafutia eneo la ukubwa zaidi na Kuwasaidia mitaji.
Naam. Naam. Ningependa pia kujua changamoto za mnada kila tarehe ya mnada unapotokea Lumo kata ya Yombo Vituka, changamoto labda challenge mnazokutana nazo kama wakazi wa Lumo kata ya Yombo Vituka kama zipi?
Changamoto sio kubwa sana, ila kukitokea mvua imenyesha, hao wafanya biashara wanafanya biashara kwa shida, kwa sababu maji huwa yanatoka juu mengi.
Na na na
Kwa hiyo na sisi huwa tunaathirika kidogo, mnada unachelewa, kwa hiyo ndio tunaathirika, ila kama wangeweza kupata sehemu nzuri ya ukubwa zaidi ya kufanyia biashara, mambo yangekuwa vizuri.
na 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 labda ungependekeza nini kwa Tanzania, kwa serikali yetu kuhusiana na changamoto ya mvua zikinyesha, uhaba wa kazi wa wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo zinakuwa ni chache sana.
Ndio.
Labda ungependekeza nini kifanyike kwa serikali yetu, kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na wakazi wa Yombo Vituka?
Na kupendekeza, ndugu mwandishi, nilikuwa napendekeza hivi, yani kama nilivyoongea, tupate eneo kubwa la open space ambapo naweza likajengwa soko kwa hapa Lumo, na kushirikiana na serikali ya Waziri Asmani, mwenyekiti wa serikali za mitaa, na Mama Samia, nadhani wakishirikiana kwa pamoja tunaweza tukafika mbali, tukapata eneo kubwa open space ya wazi, tukaweka mambo yakawa sawa kabisa.
Na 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 Shukrani pia tukutakie majukumu mema na tunakushukuru kwa muda wako. Tunaomba tuondoke na jina lako kwanza. Unaitwa nani?
Naitwa Adam Baltazar Njau.
Tukushukuru Bwana Adam, tukutane tena next time hapa hapa mnadani. Shukrani sana.
Boychindu TV.